Kikao hiki cha leo kiwe ni fursa ya kwamba we have been reborn, tumezaliwa upya. Twendeni tukatekeleze kwa kasi. Panaposuasua mnapajua nyinyi, details mnazijua nyinyi. Twendeni tukakamilishe miradi kwa wakati. Unajua kukamilisha mradi kwa kuchelewa, it is as bad as kama vile huo mradi wenyewe haujafanyika, kwa sababu ile vibe ya wananchi, hamu ya wananchi inakuwa imeshapotea. Twendeni tukatekeleze miradi kwa wakati. DC uko hapa, DAS uko hapa, DED uko hapa. Shikamaneni na mna viongozi wazuri, mna mwenyekiti mzuri wa halmashauri, mna mwenyekiti mzuri wa chama. Shikamaneni, kamilisheni miradi hii kwa wakati. Mivutano ya kisiasa kwa mambo ambayo tayari mshaamua kwenye mabaraza ya madiwani. Nimezungumza na mwenyekiti, nimemwambia hapana. Sisi tunakaa sisi kwenye baraza la madiwani, tunakubaliana tuombe pesa serikalini, tutafanya miradi XYZ. Si ndio tunakubaliana madiwani? Baada ya pale tunaomba pesa serikalini. Sasa pesa ikishakuja, mbona tena tunataka kuanza kubadilisha? Tunaanza kuvutana tena. Badala ya kufanya miradi XYZ, mnataka kuanza kufanya PQ na R. Kama kweli P, Q na R ndio ilikuwa priority, basi msingeijadili kwenye baraza la madiwani. Mngejadili P, Q na R na mkaombea pesa PQR, ili pesa zikija tufanye PQR. Madiwani, mmenielewa ndugu zangu? Maana mimi nina responsibility ya kuhakikisha mimi ndio msimamizi mkuu wa halmashauri zote katika mkoa wa Tanga kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili nikasema niliseme, na nyinyi mpo hapa mmewawakilisha madiwani wengine na mwenyekiti wenu mpo, fikisheni ujumbe huo. Kama lengo letu ni kufanya PQ na R, basi tujadiliane PQR, tuombe hela kwa ajili ya PQR na zikija tutekeleze PQR. Lakini haiwezekani tunakubaliana XYZ, pesa zikija tunaanza kuvutana tena. Sasa mtu anatuona, hawa watu wa Tanga vipi? Kweli ndio wagosi wa ndima hawa tunaowajua? Mkavutana hapa safari moja, pesa zikaletwa Njombe. Mimi naona kuna mapesa yameingia nini, watu wa Tanga wameshindwa kuelewana. Sasa hii kitu gani? Na kuna hela nyingine tena nasikia hapa kuna mivutano bado zipo, eh? Lakini nasikia maamuzi TAMISEMI imesema ziondoke. Sasa hii akili gani jamani? Yaani tunakuwa kama yule mdudu anaitwa fukufuku, roho mbaya. Mnaoneana husuda wenyewe kwa wenyewe, chuki. Atapata huyu au kata ya huyu itaonekana inang'ara. Hapana. Bumbuli moja, mkoa moja, nchi ni moja hii. Kama safari hii kapata Soni, panaitwa Soni, eh? Basi ndio Soni kapata. We mzee unatoka kata Dula B. Safari hii kapata Dula B, kapata Dula B, tumuunge mkono. Sasa mnakasirika kwa nini iende Dula B iletwe Soni? Hapana bana. Kama tulijadiliana kwenye kikao cha baraza na tukakubaliana XYZ, pesa zikija XYZ. Mwenyekiti na kamati yako mko hapa, hayo ndio maelekezo yangu, hakuna kubadili misimamo. Kama tulikuwa na mawazo ya mengine tungejadili kule yakapata baraka zote za baraza, tunasonga mbele. Wakati wangu sitaki kusikia hela inarudi TAMISEMI, sitaki kusikia sijui pesa zinapelekwa mkoa mwingine. Hapana, sio chini ya usimamizi wangu. Anayejiona yana mawazo mengine akatafute mkoa mwingine, atoke Tanga. Lakini kwa kipindi hiki dhamana ya kusimamia mkoa huu nimekabidhiwa mie. Hapana bwana. Hivi nyinyi haiwaumi? Hela zinatoka hapa zinaenda Njombe, zinakwendaje Njombe? Yaani uko tayari Dula B akose kwa sababu tu ya machuki yako wewe. Wanasemaje? Kama mbwai we mbwai. Hapana bwana. Dawa ya moto moto, hapana. Ukisema dawa moto moto, nyumba zitaungua zote. Sasa mtaishi wapi? Kitu hiki wakati wangu, hapana. Haitoki pesa hapa. Miradi yote tutaifanya na itatekelezwa kwa mujibu wa vile mlivyokubaliana kwenye baraza lenu. Si baraza wenyewe mmekubaliana bwana? Unajua kuna vitu tunavifanya watu wa nje wanatucheka. Nasema jamaa, watu wa Tanga vipi hawa? Akili ziko kweli? Tusitukanishane.
Mimi sitaki kutukanwa. Tunaonekana majinuni bwana. Watu tuna ufahamu wetu mzuri kabisa. Tumesoma vizuri, wengine tumepata bahati, tumetembea duniani, tumekuwa exposed vizuri, tumeishi na watu vizuri, tuna wazee hapa wako watu wazima na akili zao. Yaani mnawayumbisha mpaka na wazee bwana. Mambo mengine tena wewe kijana unaotafutia unabishana na wazee, utapata mabalaa hapa duniani na utapata mabalaa kesho ahera. Tafadhalini sana.